KTN News.
Na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeionya serikali ya Kenya Kwanza kwamba iwapo lolote baya litamfanyikia aliyekuwa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i, basi Rais William Ruto atawajibika binafsi. Kikosi cha Azimio kinachoongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga kilizuru na kuhutubia mkutano katika kaunti ya Kisii ambapo kimeshikilia kwamba utawala wa sasa umekuwa ukimhangaisha Dr. Fred Matiang'i na matukio ya hivi majuzi ni tishio kwa usalama wake na wa familia yake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu, viongozi hao wa Azimio wameapa kuendelea na mikutano ya hadhara kupinga uhalali wa serikali ya Kenya Kwanza.
Kikosi cha Azimio la Umoja kikiongozwa na kinara mkuu wa upinzani Raila Odinga kilipeleka kampeni zake katika eneo la Nyanza, wakilenga ziara yao ya kukutana na wananchi katika kaunti za Nyamira na Kisii. Raila aliandamana na wakuu wengine wa Azimio Martha Karua na Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi waliochaguliwa chini ya muungano huo. Huku mkutano huo ukijiri siku mbili tu baada ya maafisa kutoka DCI kuvamia nyumba ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Daktari Fred Matiang'i na kufanya msako. Viongozi wa Azimio walikuwa na onyo kwa uongozi wa Kenya Kwanza.
Kama mlikuwa mnatafuta Bwana Matiang'i, nilikuja mapema na ningemwambia mnakuja ili awe nangoja nyinyi. Tuelewe vizuri.
Tulimalizana na mahakama, sasa tuko mbele ya mahakama yenye nguvu zaidi, mahakama ya wananchi, na tuko mbele yenu na ushahidi mpya. Whistleblower akaonyesha vile ziliibiwa na tuko na idadi ya kura sababa.
Wananchi wakiamua kufanya maandamano ya amani, unaweza kuona wengine wanaanguka anguka. Hii ni jaribio. Jaribio hili ni lazima tulikemee.
Kutoka kaunti za Kisii na Nyamira, kikosi cha Azimio kitaelekea katika kaunti ya Kisumu hapo kesho kwa mkutano sawa na huo, kabla ya maombi ya Azimio katika bustani ya Jeevanjee, kaunti ya Nairobi siku ya Jumatano wiki ijayo. Chris Thairu, KTN News.
Karibisha Raila Amolo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisii ndiyo inayotukamilishia awamu ya leo ya Dira ya Wiki. Nakushukuru sana kwa kuungana nasi. Jina langu ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Mungu.